Mwana Yanga popote pale ulipo, kuanzia kesho anza kutafuna karanga, anza kutafuna nazi, anza kutafuna mbatata, sijui nini, tafuna chochote unachojua ili uweze kuongeza nguvu, maana mai wetu tumemisi sana. Kama kawa freshi.
Mambo yanaenda. Leo tunaona umepiga vitu vyako yani.
Mapema sana hapa tushapendeza kuja kuiangalia siku kubwa, siku ya mabingwa. Yani siku haiwezi kunoga bila kuchukua makombe.
Ni mwendo wa kupiga?
Sisi tunakuja uwanjani tunajaza na makombe tunachukua. Sasa kuna watu wanajaza uwanja makombe hawachukui. Furaha yao ilishia pale pale. Yaani furaha yao imeishia pale pale jana.
Ni mwendo wa kupiga?
Yaani ni mwendo wa kujaza uwanja na kuchukua makombe, sio
Au wewe upige kichwani?
kichwani kama kawaida. Kichwani tarehe 16. Leo sio siku ya tarehe ya sio kupiga kichwani. Tarehe 16 ndo tunaenda kuwagonga kichwani.
Pige kichwani. Tunataka tuone maandalizi ya kwanza kupiga kichwani tunaonea hapa.
Ngoja tumalize kwanza sherehe ya leo, tuenjoy sisi wananchi, tuingie uwanjani tufurahi, tuone wachezaji wetu wapya. Hayo mambo ya kupiga kichwani tarehe 19, tarehe 16 waje uwanjani mapema sana tuwagonge kama tulivyowazoea, maana tumewamisi sana. Mwana Yanga popote pale ulipo, kuanzia kesho anza kutafuna karanga, anza kutafuna nazi, anza kutafuna mbatata, sijui nini, tafuna chochote unachojua ili uweze kuongeza nguvu, maana mai wetu tumemisi sana.
Mtani wenu juzi mlimuona lakini
Tulimuona kama kawaida yake.
muona mashine zile.
Mashine tuliziona, mimi nilikuwa kwenye kibanda umiza, lakini mashabiki wa Simba ndio waliongoza kutukana kwenye kibanda umiza. Wanalalamika sana. Wamelalamika sana, wametukana sana, wakisema huyo kama huyo Soa ndio huyo basi Yanga anatupiga tena mara ya 6 mfululizo. Mashabiki wa Simba sio mimi, mashabiki wa Makolo wenyewe walisema.
Wewe kama wewe unaonaje?
Mimi kama mimi naiona afadhali ya Simba ya msimu ulioisha, sio Simba ya msimu huu. Simba ya msimu ulioisha ni bora kuliko ya msimu huu. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale, saizi ni mwendo wa kuwagonga vichwani.
Timu ya bilioni 1 Yanga unaionaje msimu huu?
Bilioni 1?
Yanga yenye thamani ya bilioni 1 unaionaje?
Yanga sio ya thamani ya bilioni 1.
Bilioni 100.
Bilioni 100 nyie ndo mnaopaanisha kwamba Yanga ni ya bilioni 100. Ila alichosema yeye sio kwamba kile kikosi chenye thamani ya bilioni 1. Alichosema ni kwamba mwekezaji atakuja kuichukua Yanga sio kama Makolo wale. Makolo wamenunuliwa bilioni 20. Yaani nyie inatakiwa muulize. Sio mnaanza kusema tu Yanga ina thamani, Yanga wachezaji wake wana thamani ya bilioni 100. Alichosema yeye ni kwamba Yanga mtu akija kuichukua saa hizi pale ilipo thamani yake ni bilioni 100. Kwa hiyo nyie tu ndo mnapaisha mambo, lakini nyie inatakiwa ndo muwarekebishe wa Tanzania waweze kuelewa.
Kwamba watu hawakuelewa vizuri.
Watu hawakuelewa vizuri. Hii Yanga haijasajili kikosi chake sio chenye thamani ya shilingi bilioni 100, bali mwekezaji atakaye kuja kuwekeza pesa zake pale, hatutaki tupotee kama Makolo ambavyo wanapoteana saa hizi. Makolo imeuzwa ile, imeuzwa maisha, imeuzwa thamani ya shilingi bilioni 20, tena bilioni 20 zenyewe za mkopo. Kwa hiyo hatutaki tuje kuangukia kule ambapo wameangukia Makolo, ukipenda kuwaite mai wetu, hatuwezi huko. Ila mtu akija anaitaka Yanga saa hizi thamani yake ni bilioni 100.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani siku ya leo uweze yaani kumuona akiwa anatambulishwa na ulikuwa unatamani aje Yanga?
Kwa kweli mimi nikijaga kwenye wiki ya mwananchi, mimi mpaka natoka Bukoba kuja Dar es Salaam, yani mimi natamani nione wachezaji wangu ambao wamesajiliwa na Engineer Hersi. Engineer Hersi hajawahi kunifelisha hata siku moja. Yani Engineer Hersi akitulia akapanda ndege akaenda nje huko akachukua kifaa, basi mimi hicho hicho ndo ninakuja kuangalia hapa kikitambulishwa kwa ajili ya kunipa makombe. Mimi furaha yangu ni makombe, na nimetoka Bukoba kuja Dar es Salaam kuishuhudia Yanga ikiwa inachukua makombe.
Unatoka Bukoba? Unafahamika kama nani kwa sio kufahamu?
Mimi nafahamika kama Chizi Yanga. Yani hapa nimetoka Bukoba, nimekuja hapa Dar es Salaam, lakini hapa Dar es Salaam shakuwa mwenyeji kuzidi wana Yanga wote.
Chizi Yanga.
Yaani hamna mwana Yanga ambaye ananifuata kwa kuipenda Yanga hapa Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam hapa nimelala nje Kariakoo, lakini saa hizi nina uwezo wa kununua hata gari nikampa kolo yoyote hapa mjini. Kuna makolo kama watano nimewaajiri pale, nimewapa pikipiki. Kwa hiyo maisha ndio hivyo. Ukishabikia Yanga lazima utaenjoy, lazima utapata furaha.
Tunaona hapa umejezi ya Yanga lakini Azam ina maana gani?
Azam ndo kila kitu. Watu kutoka Bukoba huko nyumbani kwetu leo watatushuhudia kupitia Azam TV. Kwa hiyo Azam TV ndo kila kitu. Kama mtu huwezi kuja leo kuiona Yanga, basi utashuhudia, utaiona Yanga, utaona vifaa vipya kupitia Azam TV.
Kwa hiyo Azam TV ndo kila kitu, ndo maana umeona nimeiweka hapa.
Poa mwanangu, nitajie mashine tatu za Yanga ambazo unazikubali, tatu.
Mashine tatu ambazo nazikubali ni Clement Mzize, Pacome Zouzoua na Hekuha. Hizo ndo mashine tatu ambazo nazikubali.
Mbona mpya ni mmoja tu, wengine mbona hujawakubali hao?
Wako wengi, kuna Dumbia, wapo wengi, wako Chikola, wachezaji kuna Mzanzibari yule anaitwa Ronaldinho shui nani. Tuna wachezaji wengi, nikianza kuwataja hapa mwandishi wa habari utazimia. Wachezaji tunao wengi.
Unafikiri kuna mchezaji ambaye anaweza akaziba pengo la Aucho sasa hivi?
Yaani mimi pale Yanga akiondoka Engineer Hersi ndo mimi naweza nikajisikia kwamba hapa kuna pengo. Lakini akiondoka mchezaji Engineer Hersi bado yupo Yanga, najisikia furaha na najua pengo la mchezaji litazibika. Lakini pengo la Engineer Hersi pale Yanga haliwezi kuzibika. Lakini pengo la wachezaji linazibika vizuri tu. Hilo zitaenda kuzilisha leo na tarehe 16. Tarehe 16 waje tuwagonge kichwani, tuwale uloda kama kawaida yetu.
Poa, waambie chochote wana Yanga ambao hawajafika sasa hivi.
Mimi nawaambia waache hayo mambo ya kuwa tunakaa nyumbani tunasubiri vya bure ndo tuje uwanjani kuisupport timu yetu. Timu yetu saizi inafanya vizuri. Timu yetu saizi inabeba makombe. Unaona saizi madunduka wale timu yao haifanyi vizuri, hawabebi makombe, lakini unaona wanavyohamasika kwenda viwanjani. Japokuwa furaha yao ndio hiyo hiyo ya tarehe 10 ambayo imeishia pale, lakini si furaha yetu itaendelea. Kwa hiyo ni wajibu wako mwana Yanga, ukitoka jezi lazima ununue. Ukisikia tukio lolote la Yanga nunua tiketi mapema. Sisi Yanga ilitakiwa tumalize tiketi kabla, yani tamasha limebaki siku 2, lakini nashangaa mpaka jana usiku tiketi bado hazijaisha. Hii yote sijui inasababishwa na nini? Maana timu yetu inafanya vizuri. Mimi nawaambia tu wana Yanga tupende timu yetu kwa sababu timu yetu saizi inafanya vizuri. Tusisubiri kufuatwa majumbani. Hii Yanga saizi inavyofanya vizuri sio ya kufuatwa majumbani kwenda kuhamasishwa kwamba twende uwanjani. Hii Yanga inavyofanya vizuri inatakiwa tuhamasike sisi wenyewe tuje uwanjani kwa ajili ya kuwapa morali viongozi wetu, kwa ajili ya kuwapa morali wale wanaotaka kuisupport ya Yanga na kuweka pesa zao wadhamini. Wakituona tumejaa mle uwanjani na wao, yani hamasa inakuwa kubwa, tunapata wadhamini wengi na thamani ya Yanga itapanda, itafika mpaka bilioni 200.
Unafahamu kama nani?
Hamisi Tambo kutoka Mlandizi.
Ndio, leo umetokea Mlandizi.
Nimetoka Mlandizi ndio.
Ya, baadaye unaionaje?
Nimeona furaha sana. Nimeona furaha kuja kuangalia Yanga yangu, kuangalia wachezaji wangu wapya.
Unakionaje kikosi chako msimu huu?
Kikosi changu kizuri. Kuna Pacome, kina Pacome, wakina Maxi Nzengeli, wakina Pacome, wakina nani, wakina huyu nani huyu? Djigui Diarra. Wachezaji wangu wengi ni wazuri wazuri wapo. Wachezaji wangu ni wazuri wapo sana tu. Wananifanyia vizuri sana kina Boeli leo. Hii ni salamu tu kwa Simba. Simba aje vizuri, nitakutana naye. Tarehe 16 ajiandae, sintomuogopa. Hii ni salamu tu, unaweza kumtumia huyu kwa polisi. Hii ni salamu tu. Hii ni rasha rasha. Mvua utanitafuta.
Mnapiga wapi?
Napiga kichwani. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, tunapiga kichwani. Simba kwangu ni mtoto mdogo sana. Mkanga mke wangu anisumbui mara 6 mfululizo anakuja kumbamiza tena kwa mara 6.
Raundi hii vipi?
Nambamiza tena goli 5, sio 4 tena. Ni 5.
Unafikiri atakubali apigwe mara 5 mfululizo?
Atapigwa yeye ni nani? Yeye ni kwangu ni mbovu tu. Yeye kwangu taja. Mechi ya na wale jamaa. Mechi amefanya makosa nje jamaa kufunga goli. Nafasi amepata kibao tu.
Kuna Rushine Dire, kuna mpata yule jamaa beki.
Beki ni nani? Beki mbovu yule kabisa yule. Beki gani? Beki ni mbovu tu yule. Beki hajakutana na wachezaji. Wachezaji wapiga mipira nje. Mipira gani ile? Wakutane. Mimi nakwambia hivi, kocha wa Simba Fadlu hizi anaondoka Krismasi amalizi hadi Krismasi Tanzania hii. Hadi Krismasi hii daima nakwambia.
Sasa waambie chochote kitu wana Yanga ambao hawajafika uwanjani siku ya leo.
Namba hivi angalia kibanaumiza watu waone vizuri mashabiki zao, tumekuja kwa support kama mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga tumetoka Mlandizi kuja kusupport klabu ya Yanga Africans.
Watarajie nini msimu huu?
Msimu huu furaha tu, sio mateso.